Karibu Uhondo TV Updates. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewaambia upande wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwandishi wa habari Eric Kabendera kuwa waende wenyewe kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP ili kujua hatima ya barua ya Kabendera ya makubaliano ya kuomba msamaha na kukiri kosa. Hatua hiyo imefikiwa wakati kesi hiyo ilipoitwa mahakamani hapo mbele ya hakimu mkazi mkuu Janet Mtega kwa ajili ya kutajwa na kudaiwa kuwa upelelezi bado haujakamilika, hivyo upande wa utetezi wakawasilisha hoja zao. Wakili wa utetezi Jebra Kambole amesema Oktoba 11, 2019 waliitaarifu mahakama juu ya Kabendera kuandika barua ya kuomba msamaha na kukiri kosa kwenda kwa DPP, lakini mpaka leo ni miezi miwili hawajapata mrejesho wote kutoka kwa DPP na mtuhumiwa bado yuko gerezani na ni mgonjwa. Kufuatia hoja hizo, hakimu Mtega ameutaka upande wa utetezi waende wenyewe kufuatilia jalada la kesi kwa DPP ili wajue kinachoendelea, na ameiahirisha kesi hiyo hadi itakapotajwa tena Disemba 18 mwaka huu. Endelea kufuatilia Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Emmanuel Chazi.